Susan Lyimo, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu takriban 70% ya wananchi wake wanategemea kilimo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilimo hiki kimekuwa na matatizo makubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi, kilimo cha umwagiliaji kimeonekana ndio chenye tija na chenye uhakika wa chakula. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakubaliana nami kwamba kilimo hichi bado hakijapewa kipaumbele. Na hasa ukizingatia sasa hivi kuna maeneo mengi sana yana njaa, hata Dodoma mazao yamekauka na maeneo mengine mengi. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba umwagiliaji sasa kinapewa kipaumbele ili tuwe na uhakika wa chakula, lakini vile vile viwanda vyetu viweze kupata hiyo malighafi? Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Lyimo, mbunge, kama ifuatavyo. Na mimi nataka nikiri kama ulivyosema kwamba hatujaona tija ya kilimo cha umwagiliaji nchini. Serikali hiyo imeliona na mimi mwenyewe nimechukua hatua wiki moja iliyopita. Tumeivunja tume ya umwagiliaji yote. Kwa nini tumeivunja? Ni kwa sababu kilimo chetu nchini ambacho kinategemea sana mvua, na serikali ilipopanga kuboresha kilimo na kuongeza uzalishaji kwa kuwa na sekta ya umwagiliaji, tumegundua kwamba mpaka leo hii taifa haliwezi kuingia usalama wa chakula nchini kutegemea umwagiliaji. Kwanza tumeiondoa tume ya umwagiliaji kutoka Wizara ya Maji, ambayo Wizara ya Maji yenyewe inashughulikia maji zaidi kwa Watanzania, na kuihamishia kilimo ili nako sasa iweze kusimamia vizuri sekta ya umwagiliaji kwa mipango walionayo ya uzalishaji wa chakula nchini. Lakini mbili, tumegundua fedha yote tunayoipeleka pale kwa ajili ya kutengeneza miradi ya maji haijafanya kazi yake. Miradi mingi nchini ya maji ya umwagiliaji haijaleta tija. Hiyo ndio imetupeleka, tumevunja tume, tumepitia, tumegundua tuna hasara, tayari tumepeleka timu ya kuchunguza, wakurugenzi 6 tumewasimamisha, watendaji 25 tumewahamisha, na sasa tunaijenga upya tume ile ili iweze kuleta tija kwa maelekezo mapya kabisa serikali chini ya usimamizi wa Wizara ya Kilimo. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba miradi yetu yote iliyoko huko ambayo inasuasua itaratibiwa upya na timu mpya inayoundwa sasa, na waziri atakuja kutangaza tume na bodi muda mfupi ujao, ili ianze kusimamia miradi yote iliyoko nchini. Na tunata sasa ile structure ya utawala wa tume ya umwagiliaji ilikuwa inaishia kwenye kanda. Tumetoa utaratibu mpya waende mpaka wilayani. Tutakuwa na afisa wa umwagiliaji mkoani atakayekuwa anasimamia wilaya zote zenye miradi, lakini tutakuwa na afisa wa umwagiliaji kila halmashauri asimamie mradi ulioko kwenye halmashauri badala ya kuishia kanda ambako walikuwa hawana uwezo wa kutembelea kwenye wilaya zetu. Kwa hiyo marekebisho haya yanakuja kuleta tija sasa ya umwagiliaji nchini, na tutasimamia kikamilifu kuhakikisha mabadiliko haya yanaleta tija kwa Watanzania. Asante sana.